Kingine ni kinachohitajika ni muhtasari wa mkutano wa awali wa kikundi. Huu mkutano wa awali ni kabla ya ule wa uendeshaji. Mkutano wa awali huwa wanakikundi wanajadili kuhusu vitu vitakavyokuwepo kwenye katiba. Pia wanachagua viongozi watakaosimamia mchakato mzima wa katiba. Pia yani vitu hivyo vitu vya awali. Cha kwanza ni kuchagua jina la kikundi, kupendekeza vitu ambavyo vitakuwepo kwenye katiba. Tatu, kuchagua viongozi ambao watafuatilia sasa mchakato mzima wa usajili. Hizo ni kati ya ajenda ambazo zinakuwepo kwenye mkutano wa awali wa kikundi. Nimewaambia ajenda za mkutano wa maneno mengi mpaka nasahau. Ule mkutano mwingine sasa niliowatajia before, mkutano wa uanzishaji wa kikundi, ajenda zake nitawatajia siku nyingine, ila kwenye mkutano wa awali ni hizo. Ya kwanza ni kuchagua jina la kikundi, ya pili kuchagua wajumbe ambao watafuatilia mambo ya usajili, na cha tatu ni kupendekeza vitu ambavyo vitakuwepo kwenye katiba. Nimetaja vitu 8. Kuna kimoja nimesahau, lakini siku si nyingi nitakijua. Si mnajua nikiwa nimesahau kitu huwaga naenda nawatafutia, alafu nakuja nawaambia. Kwa hiyo nitatafuta alafu nitawaambia. Baada ya kuwa navyo vyote, hivyo vyote vinakuwepo kwenye nakala ngumu na nakala tete. Wanaita soft copy na hard copy. So hard copy ni kwa ajili ya kuzipeleka, hizo nakala ngumu ni kwa ajili ya kuzipeleka manispaa, wilayani, siku unaenda kufuata cheti. Hizo nakala tete au soft copy ni kwa ajili ya kufanyia usajili mtandaoni, kwa sababu msajili mtandaoni lazima uwe na hizo nakala tete ambazo ziko kwenye mfumo wa PDF. Baada ya kuwa mmeshasajili kikundi chenu pale, wakati wa kuingiza sasa vitu vinavyohitajika, ndio hizo mnaanza kuingiza kimoja baada ya kingine kutokana na jinsi mfumo ambao utakuja utakuwa unawaelezea. Mfumo wenyewe unabonyeza tu cmg.com, watakuonyesha sehemu ya ku sign up kama ni mpya au kulogin kama tayari ulishafungua account, na hapo ndo utaanza usajili na kukamilisha taratibu zote, watakuelekeza kwamba unaweza kwenda kuchukua cheti. Nashukuru sana.